Unaitwa nani?
Mi alimaarufu najulikana kama Aaron. Aaron, katibu wa tawi la Simba Gairo.
Kutoka Gairo.
Nimetoka Gairo.
Bwana, nimekuona umevaa jezi ya Simba lakini nyuma imeandikwa Mpanzu.
Mtu hatari sana huyo.
Sasa Mpanzu mbona hajatambulishwa na Simba lakini tayari wewe umeandika jina lake mgongoni?
Unajua mimi kama mdau kindakindaki wa Simba nilizipata taarifa za kuja Mpanzu Simba kitambo sana, tangu kabla ya dirisha kubwa halijafungwa, na ishukuliwe kwamba sasa hivi ninapozungumza Mpanzu tayari katika zile pre legislation na Simba kashamalizana. Kinachosubiriwa tu ni kuingizwa kwenye system, kwa maana kwamba aingizwe kwenye system kwenye makundi ya CAF Confederation aanze kutumikia, alafu dirisha dogo ambapo tunaenda kufungua katika NBC ataingia mwezi Disemba.
Hiyo Mpanzu umeiandika lini?
Hii Mpanzu niliiandika tangu dirisha kubwa halijafungwa. Yaani maana yake tunazungumzia dirisha lililopita la mwezi wa 7 wa 8 ndipo niliandika hii jezi ya Mpanzu.
Ni kwa kiasi gani amekuvutia?
Mpanzu ni aina moja ya mchezaji ambaye ni very crucial. Ni mchezaji ambaye ana sifa ya kuwa winga midfield. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Simba ilikuwa inamhitaji Mpanzu sasa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kumpata Mpanzu Simba katika hatua ya makundi na kuhakikisha anaenda kuongoza kundi. Simba break ya mwisho finali.
Sasa kwa kikosi cha Simba, Mpanzu nani anampisha kwenye kikosi cha kwanza?
Ukiangalia Simba jinsi ilivyo sasa hivi sio swala la kuficha. Ukimwangalia Mutale bado mechi ya kwanza alicheza vizuri sana katika Simba Day na APR na tukapata matumaini, lakini kuna something wrong hapa. Inabidi Simba tujipange, tuangalie mtoto atulie. Ila kwa swali lako uliloniuliza, Mpanzu anaenda kuchukua moja kwa moja namba ya Mutale.
Na una matumaini anaweza akafanya vizuri, sio kama matarajio yalivyokuwa kwa Mutale?
Sinaga mashaka na wachezaji wa Kikongo. Average ya umri wake Mpanzu aliokuwa nao hapa Bongo anakuja kucheza mpira. Sio mchezaji wa kawaida. Kama mchezaji amekwenda kufanya majaribio Ubelgiji na katika mechi tatu kafunga goli 3, kilichomwangusha kwa sababu wale wenzetu wana utaratibu wa kuwapeleka wachezaji katika timu za watoto. Sasa yule ana miaka 22, hapo ndio alipofeli. Sio kwamba ana uwezo. Sasa kaja Simba balaa lake hilo tunafikia dogo.
Haina noma, hem tuonyeshe bwana huko nyuma kidogo.
Hiyo namba 27 ni siku ambayo ya birthday yangu. Hii jezi nilinunua tarehe 27 mwezi wa 7, ndio birthday yangu mimi. Nikaipiga hii jina Mpanzu tarehe 27.
Oh, vipi? Hiyo namba 27 ndo apewe Mpanzu?
Hapana. Mimi siwezi kupendekeza apewe Mpanzu. Mpanzu namba yake anaovaa ni namba 10. Lakini namba 10 anavaa Charles Junior wa pale Simba. Inawezekana namba 7 akaichukua. Kwa sababu 7 inaonekana haipo katika system. Alikuwa anavaa Mutale, lakini sasa hivi Mutale sio kaikimbia. Ni system tu, wanasema kwamba alipewa Onana, Onana kaondoka.
Basi fresh mwanangu.
Pamoja sana, ubaya ubwela.